Licha ya serikali kuu kuonekana kuupigia upato mradi wa bima ya afya ya SHA nchini, viongozi wa serikali za kaunti wakiwemo magavana wameitaka serikali kuwekeza zaidi kwenye bima hiyo, kwani bado wagonjwa wengi wanataabika kutokana na ukosefu wa fedha za kutosha. Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia ambaye anafahamika kama George Natembeya amesema kwamba kwa sasa mpango huo umesalia kujikokota kutokana na upungufu wa fedha katika kaunti nyingi nchini, hali ambayo anasema kwamba imechangiwa na serikali ya kitaifa ambayo inadaiwa kutowajibika katika usambazaji wa fedha hadi serikali za kaunti. Natembeya amesema hali hiyo pia imesababisha kukwama kwa baadhi ya mipango muhimu katika idara ya afya, zikiwemo ajira za wahudumu wa afya wakiwemo wauguzi na madaktari.
The directors.
Ukiangalia the objective of SHA was very good, kwamba mwananchi asikufe kwa sababu hana fedha ya kwenda kununua dawa ama kwenda kumwona daktari. Very wonderful, very noble objective. But how have we implemented it? Hapo ndio kuna matatizo. Unadai milioni 1, wanasema tumeclear 40 million, wanakulipa 1 million. Then what? Sasa hivi tutakana kuajiri nurses hapa. Maana tuko na serious shortage. Tuko na shortage ya madaktari. Tuko na shortage ya clinical officers. Watu wa laboratory. Every cadre here iko na shortage. Watu wanafanya almost double shifts. Nazo ukimwona hapa amefanya kazi ya manurses wawili. Watu wanachoka wakikuwa kazini. Lakini hakuna fedha ya kuajiri watu wengine kwa sababu ile fedha ambayo inatakana kuajiri wafanyikazi hapa imekwama mahali pengine. So these are real practical things, sio vitu ambayo ni academic kama ni theory. Kama kuna mtu ambaye anaambia president, maana president huwa anaambiwa, huwa anakuwa briefed, ambaye huwa anamwambia kwamba SHA inafanya kazi, nyinyi wachungaji mwende muombee huyu mtu, maana huyu mtu ndio adui ya Kenya kabisa. But you need to tell the leadership the truth so that the truth, the reality can be faced, ili matatizo ya taifa yaweze kusuluhishwa.